Mpendwa msikilizaji wa kipindi chako pendwa cha Kesha la Asubuhi, Baba yetu anajali. Baki nasi, fungua moyo wako. Usisahau kusubscribe na kusambaza kwa wengine. Mungu akubariki.
Nena rohoni Yesu, nena kwa upole, sema kwangu kwa pendo, huachwi upweke. Fungua moyo wangu, nisikie mara. Jaza roho na sifa, sifa zako Bwana.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Karibu katika Kesha la Asubuhi la Februari 17. Somo lisemalo, wapeni wengine maji ya uzima. Hebu na tuombe. Asante Baba kwa asubuhi nzuri uliotupatia. Tunapoenda kutafakari maneno yako, tunaomba uwe pamoja nasi. Tunaomba kwa jina mwanao mpendwa Yesu Kristo, amina. Walakini yeyote atakayekunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu milele, bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemchemi ya maji yakibubujikia uzima wa milele. Yohana 4 mstari wa 14. Katika mazungumzo yake na mwanamke Msamaria, badala ya kukishushia hadhi kisima cha Yakobo, Yesu aliwasilisha kitu kilichokuwa bora. Aliyageuza mazungumzo kwenye hazina aliyotaka kuitoa, akimpatia mwanamke kitu kilichokuwa bora kuliko alichokuwa nacho, yaani maji ya uzima, yaliyo furaha na tumaini la Injili. Yesu alionyesha upendo mkuu sana kwa mwanamke huyo mmoja. Maneno yake yalikuwa ya kina na ya ushawishi mkubwa mno. Mwanamke yule alipoyasikia, aliacha mtungi wake na kuelekea mjini, akiwaambia wale aliokutana nao, "Njoni, mtazame mtu aliyeniambia mambo yote niliyoyatenda. Je, hamkini huyu kuwa ndiye Kristo?" Tunasoma kwamba wengi wa Wasamaria wa mji ule walimwamini Yesu. Na ni nani anaweza kukadiria mvuto ambao maneno haya yaliuweka kwa ajili ya kuokoa roho katika miaka ambayo imepita tangu wakati huo? Yesu alikutana na watu yeye binafsi. Hakusimama kando wala kuwatenga wale waliohitaji msaada wake. Aliingia katika nyumba za watu, akawafariji waombolezaji, akawaponya wagonjwa, akawaamsha wasiojali, na akaenda huko na huko akitenda mema. Na tukifuata nyayo za Yesu, ni lazima tufanye kama alivyofanya. Ni lazima tuwape watu msaada wa aina ile ile ambayo yeye aliwapa. Bwana anatamani kwamba neno lake la neema lifikishwe kwa kila nafsi. Kwa kiwango kikubwa, hii lazima itimizwe kwa kazi binafsi. Hii ilikuwa mbinu ya Kristo. Kwa kiasi kikubwa kazi yake ilihusiana na mahojiano binafsi. Alikuwa mwaminifu sana katika kuiheshimu nafsi ya msikilizaji mmoja.
Kupitia nafsi hiyo moja, ujumbe mara nyingi ulienezwa hadi kwa maelfu. Kuna umati ambao hautafikiwa kamwe na Injili isipokuwa ipelekwe pale walipo. Na huu ndio mwisho wa somo lisemalo wapeni wengine maji ya uzima. Hebu na tuombe. Asante Baba kwa kuwa pamoja nasi. Asante kwa somo zuri ulotupatia. Asante kwa kutukumbusha kuwa tuwafikie wengine ili Injili yako iweze kuwafikia. Tunaomba yote kwa jina la mwanao mpendwa Yesu Kristo, amina.
Nena kama zamani ulipoitoa sheria takatifu, niweke pia nipate kutukuza wewe Mungu wangu, mapenzi yako tena daima kusifu.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Kila siku nene
Vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo.
Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi